Bado wananchi tunakumbushwa kujaza nafasi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, jina la Rais wa Mahakama ya Afrika ni Jaji Iman Aboud. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Msumbiji Mheshimiwa Joaquim Chissano akiwa amefuatana na Mheshimiwa Lukuvi, Waziri wa Ardhi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kitendo kinachoonekana hivi sasa ni askari wakiwa wanaingia uwanjani kwa kuumba umbo la nyota ambayo huwakilisha cheo cha kwanza cha afisa kwa jeshi letu.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Botswana Dr. Festus Mogae akiwa amefuatana na Waziri wa Ulinzi wa Botswana. Amefuatana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Botswana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kikundi kinaendelea na kwata mbalimbali mchanganyiko, huku wakionyesha uwezo wa kumiliki silaha kwa namna tofauti tofauti. Ikumbukwe kuwa silaha waliobeba ina uzito wa kilogramu 4.5.
Endelea, endelea.
Bado wananchi tunakumbushwa kujaza nafasi iliyo wazi kule upande wa mashariki. Tunakumbushwa wananchi, haraka haraka twendeni tukakae mashariki kule mwisho, kuna eneo bado liko wazi. Haraka haraka twendeni tukajaze eneo hilo.
Naona mambo haya. Nasema yani hapa kula hawezi kuniangusha hata siku moja. Asante sana, asante sana. Mzee wa mota, mzee wa mota.
Kikundi kinaendelea na maonyesho ya kwata mbalimbali huku wakiwa wanaonyesha uwezo na umahiri mkubwa kabisa wa kumiliki silaha.
Anakwenda kuungana na askari hao.
Sasa nakuona vizuri, unaona eh? Sasa nakuona.
Kikundi kinaendelea na kwata mchanganyiko wakiwa katika mistari sita, wakitembea kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, huku wakizungusha silaha zao. Wakati huo huo, mkuu wa kikundi anapita kwa ajili ya kukagua.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwa amefuatana na mwenza wake Mama Mwanamwema.
Sio uchawi. Kuna kistari cheupe hapo kwenye
Kikundi kinaendelea na kwata mchanganyiko wakiwa katika mistari sita, huku wakizungusha silaha katikati ya askari wenzao kwa umakini mkubwa. Kitendo kinachoonekana wanaonyesha umakini na ujasiri wa hali ya juu. Kitendo kinachofuata, kikundi kinaunda umbo lenye muonekano wa cheo cha sajini, huku vitendo vikiendelea vikiwemo kurushiana silaha kwa weledi na umakini mkubwa. Umbo linaloonekana ni renki ya sajini, kwa maana ni msaidizi au platoon sergeant wa hicho kikundi. Ukiangalia kwa makini unaona askari walioko mstari wa mbele hawana silaha. Ina maana miongoni mwao kuna askari ana silaha mbili.
Wale ndio kubwa. No, yule nani yule mama bonge, yule mama bonge, yeye ndio mkuu wa kituo cha News and Current Affairs. Director.
Kikundi sasa kinaunda umbo la duara kuashiria ulinzi wa ndani na nje. Baada ya hapo, kikundi kitaunda umbo lenye tarakimu mbili ambazo ni 6 na 0 kuonesha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kikundi sasa kinakwenda kuumba umbo la tarakimu mbili ambazo ni 6 na 0 kuonesha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
Hapana chekesha sana. Shapanda cheo huyo. Shapanda. Sasa jamaa pana piga.
Inabidi samehe, kuna mtu alichukua.
Kikundi sasa kitarudi katika umbo la kawaida, na askari utakaoona mbele yako ni mchanganyiko wa askari wanaume na askari wanawake. Watapita mbele wakionyesha umahiri wao wa kuzungusha silaha. Hawa askari wanaotoka mbele ni askari mchanganyiko, miongoni mwao kuna askari wanawake na kuna askari wanaume.
Wataonyesha umahiri wao wa kuzungusha silaha. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi wa bibi na mabwana, kiongozi wa kikundi hicho pamoja na platoon sergeant wake sasa wanakwenda kuungana na kikundi, na kitendo kitakachoonyeshwa kimepewa jina la Nuhu, ambalo humaanisha nidhamu kwa kiongozi wao, na ili askari atimie lazima aishi katika misingi ya neno Nuhu. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tuangalieni kwa umakini vitendo vinavyofanyika hapo. Askari wanarushiana silaha bila kumgusa wala kumjeruhi kiongozi wao. Hapo ndo misingi ya ile neno Nuhu inapotokea. Angalia kwa umakini, hakuguswa na singe wala kupata majeraha ya aina yoyote. La kwata ya kimyakimya. Asanteni.
Wakati kwata inatoka uwanjani, tunaomba wasanii walioandaliwa kutoa burudani mjiandae. TOT tunaomba pandeni kwenye jukwaa.